Joseph Majagi kwa upande kikosi cha Mbeya Kwanza ambaye amevalia jezi ya blue yenye soksi zake nyeupe akiwa anafanya namna kuchagua ni nani ambaye ataanza upande wa kaskazini na ni nani ambaye ataanza upande wa kusini kwaya, lakini bado walinzi wengine wamekuwa tayari. Kipenga cha mwamuzi Wilson Masea kimeshaanza. Mimi langu jina ni Fantastic Gomaka, nitakuwepo hapa na Gervas Morris.
Hakika tunakwenda kushuhudia moja kati ya mchezo mzuri kabisa ambao Transit Camp ambao wako chini kabisa
2-3 pia unapigwa pale, Msango anaokolewa, lakini wanakaa vizuri kikosi cha Mbeya Kwanza. Naoza sasa Joseph Majagi anaweka ndefu ile kumtafuta Maijanga, lakini anacheza vizuri Cecil Luambano, anacheza na Chilambo. Boli bado alijaanza kutembea, lakini dakika za mapema kabisa kikosi cha Transit Camp akiwa nyumbani amevalia jezi nyeusi, lakini pia kikosi cha Mbeya Kwanza akiwa amevalia jezi za blue kiza, na timu ambayo inacheza mpira wa mpangilio wa pasi za chini mpaka anapata jezi namba 12 mgongoni. Fredrick Mgata anaichonga vizuri, lakini anakuwa imepitiliza na kuwa ni mpira goli kosi cha Mbeya Kwanza. Benchi hilo la upande wa kikosi cha Transit Camp likiwa linaongozwa na Aliakula Saidi kocha. Levocatus Richard anaweka pasi nzuri kumtafuta Benedicto Jacob dhidi ya Rashid Shila. Benedicto Jacob na Rashid Shila. Chesco Mwasimba, lakini ananyang'anywa Idi Mbaga sasa na boli. Anaweka pasi ya nyuma nyuma kumtafuta Masume Mashauri, anaiweka pembeni kule kabisa, wanaingia sasa Transit Camp katika nafasi. Jaribu kupeleka pasi ya kumtafuta Idi Mbaga, inaondolewa vizuri na Majagi.
vijana wa Transit Camp.
Sefu Ibrahim mlinzi wa kushoto yuko tayari kuweza kupiga kona hiyo. Anyua mkono wake juu pale. Angalia kuna shida kidogo. Ameweka mpira vizuri Seif Ibrahim. Mwaga maji yale Seif Ibrahim anacheza ndani pale, anacheza mlinda mlango vizuri Abdul Seif Mandingo. Alafati Adam katika nafasi anajaribu kupiga shuti ile, Alafati Adam anakamata vizuri mlinda mlango Hamisi Seif. Shambulizi la kwanza ndio anamchukua mtu anashindikana, Mohamed Kapeta yuko chini. Mwamuzi anasema nini? Tuendelee na boli, hakuna madhambi. Anaicheza Omar Shaban lakini ameingilia tena. Narudi tena kwake nyuma, inachezwa walinzi hao ni Ali Saku huyo, anampa tena Fredrick Magata, anaichapa kibao kumtafuta Benedicto Jacob dhidi ya Shila, anaiweka ndani. Fredrick Mgata jaribu shuti kali kwa mguu wake wa kushoto kutokana na kupata pasi nzuri kutoka kwa Benedicto Jacob, lakini hakuweza kulenga lango.
Unaweza kuwasifu Mbeya Kwanza, tazama setup nzuri kutoka kwa Fredrick Benedicto, akaipiga vipas kumtafuta Magata, lakini Magata utulivu wake ulikuwa ni mdogo, lakini kama angetulia akaangalia vizuri goalkeeper alipokaa, huenda sasa hivi tungekuwa tunazungumza mengine kwa upande wa Transit Camp.
Shabaha ya Fredrick Magata kwa nzuri, wanaanza tena ni Mbaraka Magambo, weka pasi ya juu juu kule, namtafuta nani? Mbaraka Magambo, tafuta nani, inapotea, lakini bado Chesco Mwisanga anaicheza, anaingia Oscar Mwajanga anajipiga chenga mwenyewe, mpira unakuwa umetoka. Piga pasi nzuri kwake Levocatus Richard, anacheza na mlinzi wake Ali Saku. Levocatus anakatiza katikati kutokea kulia sasa, weka pasi ya nyuma nyuma kumtafuta Mbaraka Magambo, anafanikiwa kwenye kuumiliki Mbaraka Magambo na boli, cheza pasi na Kapeta, bado inarudi kwake Mbaraka Magambo, anaweka pasi ya juu juu, anaicheza vizuri Amos Chilambo na
Mpira tukizungumzia kwa upande wa Transit Camp, kiungo Misanga Mashauri wakituliza mpira, lakini kwa upande wa Mbeya Kwanza viungo Mwasimba pamoja na Magata wakituliza mpira, lakini bado hatujaona ile ladha zile 1-2 na kutengeneza nafasi ambazo ni clear kabisa kwa pande zote mbili.
Seif Ibrahim sasa na mpira, anaanzia tena na Kamuntu, lakini anarudi kwake Seif Ibrahim, anajaribu kupenya tena, anajaribu kuangaza macho yake, anamcheza anauza Samuel Kamuntu, lakini bado Idi Mbaga nao. Idi Mbaga anageuka na mpira, weka katikati mwa uwanja. Ni Cecil Luambano anamvesha mtu kanzu vizuri pale. Cecil Luambano anaiweka vizuri kwake Idi Mbaga, cheza haraka haraka kwake Mishome. Cecil Luambano cheza na Seif Ibrahim, boli linatembea sasa, ni Idi Mbaga na mpira, cheza na Kamuntu Samuel. Seif Ibrahim rudisha nyuma kucheza na Cecil Luambano, anaiweka kwake vizuri kwenye maake Seif Ibrahim, cheza pasi kumtafuta Kamuntu mkongwe Samuel nahodha. Cecil Luambano, boli linatembea murua kabisa kwa upande kosi ya Transit Camp. Halidi Misanga weka pasi kwa kutokea upande wa kulia kumtafuta Amos Chilambo
Hakika
kwenye jezi za blue bahari.
Hakika, na tuwakumbushe tu watazamaji wetu wa TV3 ni kwamba timu ya Transit Camp huenda kama watashinda mechi ya leo, kwa sababu wapo nafasi mbaya, wapo nafasi ya 14, lakini kama watashinda watasogea mpaka nafasi ya 10 wakiwa na alama 25 endapo kama watashinda mchezo huo. Lakini kwa mujibu wa live score mpaka sasa wana alama 23 kulingana mpaka sasa ni bila bila. Kwa hiyo alama moja unaongezewa kutoka katika alama 22 walizokuwa nazo, na sasa wanakuwa na alama 23, lakini nafasi bado ni ile ile ya 14.
Anaanza vizuri Hamisi Saif kwake Amos Chilambo. Anamwekea Ayubu Kitala, anaingilia vizuri Mbaraka Magambo, anamiliki sasa ni Arafat Adam. Inapotea sasa Ayubu Kitala anapiga pasi ya juu kumtafuta Idi Mbaga. Idi Mbaga bonge la mtu. Anaweka pasi nzuri kumtafuta Samuel Kamuntu pacha wake. Anacheza sasa ni Seif Ibrahim, tazama macho yake juu, anacheza na Cecil Ambano, inawekwa tena 1-2. Seif Ibrahim kwa ujanja ujanja na ukata mpira vizuri, anacheza Idi Mbaga. Kosa tena.
What a setup!
Kana na nguvu. Anawekwa chini pale. Kamuntu yule amemchezea madhambi Chesco Masimba.
Hakika timu nyingi za majeshi, ukizungumzia mfano JKT, Transit Camp, Green Warriors, ni watu ambao wanakuwa wako physical kweli kweli. Hata ukiwatazama maumbo yao, muonekano wao, wako physical kweli kweli. Ndio maana unakuta matumizi ya nguvu yanakuwa ni makubwa zaidi, hasa pale wanapoenda V V against one against one, shoulder to shoulder, wao wanaonekana wanacheza madhambi
Magata anaingia kwenye nafasi lakini bado anaucheza vizuri Seif Ibrahim. Anaiweka juu juu kule pia anaiondoa pia Amos Chilambo. Yosefu Majagi kwenye utulivu na boli. Piga pasi ya ndani nzuri sana. Simba cheza na Revocatus Rishad. Weka pasi ya nyuma nyuma kumtafuta Abdul Saif Mandingo, mlinzi wa zamani wa Young Star ya Ilala, akicheza na Said Juma Nyoso pincha nyuma, lakini pia amewahi kucheza Ashanti United, watoto wa town ya uza mitumba wa Ilala, lakini pia alipata nafasi ya kucheza kwenye klabu ya Manyema FC na Said Muladi Mueda. Cheza vizuri na Revocatus Richard. Mambo anawafanya Cecil Ambano humu. Shia tu 1-2. Sasa ni Misome Mashauri. Jaribu kupiga pasi ya juujuu kumtafuta Idi Mbaga. Idi Mbaga anaiweka juujuu kule lakini inakuwa imetoka nje.
dipa zaidi kuja kuisaidia timu yake katika swala la ulinzi.
Inaunganishwa lakini Rashid Kishila anatumia akili nyingi kurudisha mlinda mlango wake Hamis Saif.
Kwa namuelezea Captain Samuel Kamuntu akiwa katika majukumu mazito, licha ya kwenda kushambulia, lakini bado unamuona zaidi akiwa nyuma kuisaidia timu yake kuongeza idadi ya ulinzi katika timu yake ya Transit Camp, na bado Transit Camp wanakuwa ni wagumu kweli kweli. Mbeya Kwanza hawajapata nafasi walau ile clear chance, tofauti na Transit Camp ambao wao wanapata nafasi lakini wanashindwa kuzitumia vilivyo, na endapo kama wakiwa makini zaidi huenda wakapata bao vijana hawa Transit Camp na kujinyofua kule chini nafasi ya 14 kupanda juu zaidi mpaka nafasi ya 10 ya msimamo wa ligi ya Championship.
Hamis Saif anaiweka juujuu kule. Nagongwa vizuri na Samuel Kamuntu. Sasa ni Idi Mbaga kwenye umiliki. Anageuka Idi Mbaga, bonge la mtu ananyang'anya pale na Mwasimba, anacheza Mohamed Kapeta sasa. Kwa nafasi Mohamed Kapeta anamtafuta nani? Inawekwa pembeni kwa kumtafuta Arafat Adam, ni anamvuta jezi Arafat Adam. Amos Chilambo kule kwenye upande kulia kuna kazi kweli kweli.
Hakika Amos Chilambo, fullback, light fullback, amekuwa leo ni mwiba kweli kweli akimdhibiti Alpha Tadam. Licha Alpha Tadam kuwa ni mchezaji mwenye kasi zaidi, lakini amekuwa ni mwiba kweli kweli. Alpha Tadam leo amekuwa na wakati mgumu mbele ya Amos Chilambo.
Anawekwa chini pale, inaanza haraka haraka, weka vizuri shuti kali, anaicheza vizuri pale Abdul Saif Mandingo. Anawakia na waacha anapiga, kwa nini? Anaanza chini kwa chi mbili, akapiga mechi asubuhi, akapiga na mechi jioni. Cecil ambaye mchezaji wa kikosi cha Transit Camp kwenye eneo la kiungo, Mzee Jolo anamuita popote atapokuwepo, kama ana muda anakuja kukiwasha.
Hakika na katika mchezo huu amekuwa ni mchezaji bora kwa upande wa Transit Camp. Napenda zaidi hasa akimiliki mpira, anakuwa ni mchezaji mwenye utulivu zaidi.
Kamata vizuri pale Abdul Saif Mandingo. Anaanza juu juu kule, yachezwa na Saif Ibrahimu. Weka pasi nzuri kumtafuta Masome Shauri anaweka pasi ile kwake,
Transit Camp.
anaanzisha harakaka Frediki Mgata, cheza vizuri Cecil Ambano, umiliki mzuri anampa Samuel Kamuntu, acheza tena Cecil Ambano anageukia kwao, anaiweka pasi nzuri lakini inachezwa vizuri na nahodha anamrudishia mlinda mlango wake Abdul Seif Mandingo, cheza tena na Joseph Majagi, geuka tazama huku Joseph Majagi anaiweka juu juu kule kumtafuta nani? Ni Oscar Mwajanga, lakini control ball yake inamshinda. Anacheza vizuri Amos Chilambo kwake Rashid Shila. Sasa Shila weka pasi ya juu ile Shila, Dimbaga ametikiswa na Majagi Joseph, amefanikiwa. Joseph Ibrahim sasa na boli. Joseph Ibrahim anajaribu kuguswa na Arafat Adam, kwa ni mpira wa kurusha. Magata anaiweka pasi nzuri kwake Mohamed Kapeta, mpa Benedicto Jacob. Mohamed Kapeta tena anamwekea Jacob Benedicto, anaipoteza Benedicto Jacob,
Utulivu umekuwa ni mdogo kwa Mbeya Kwanza. Benedict ilikuwa si nzuri na Mbeya Kwanza ni kama wamelose ile confidence ambao walianza nayo kipindi cha kwanza, lakini kwa sasa Transit Camp wamekuwa na umiliki zaidi ya Mbeya Kwanza, hasa kipindi cha pili tangu kilivyoanza. Transit Camp wamekuwa bora katika umiliki wa mpira.
amepoteza hali ya kujiamini Mbeya Kwanza katika kipindi cha pili. Ngoja tuone. Levocatus Richard cheza vizuri na Msimba Chesco Alisaku, geuza vizuri Alisaku anaweka pasi ya chini chini, anapoteza sasa. Cecil Ambano anampa Idi Mbaga, Dimbaga anaweka pasi ya juu juu kumtafuta Kitala, kile inapotea ile. Anaanza Baraka Magambo, inua macho yake na pasi ya juu juu kumtafuta Benedicto Jacob dhidi ya Omar Shabani. Na kazi ni Frediki Magata, anawachukua Frediki Magata anamwekea Oscar Mwaijanga, weka pasi nzuri kwake Benedicto Jacob kwenye nafasi, anamchukua mtu Benedicto Jacob, weka shuti kali Benedicto Jacob. Hey.
So closed ilikuwa
Zamu kwa zamu, Baraka Magambo akipanda kushambulia, Kamuntu anamkaba kweli kweli, naye pia Kamuntu akija kushambulia anamkaba, naye kwa juu juu pale anakamata Abdul Seif Mandingo. Asongea maji maji, tumia kama uwanja wa nyumbani. Nani vilabu vya Mbeya. Benedicto Jacob kwenye nafasi dhidi ya Omar Shabani. Benedicto Jacob tena anamgeuza tena, inakataa, anacheza Rashid Shila Kudele kama ilivyokuja ameondoka. Vilabu vya Mbeya nyingi huwa vinahamishaga sana viwanja vya matumizi. Kama unakumbuka Tanzania Prison naye pia msimu uliopita alikuwa anatumia uwanja wa Nelson Mandela Rukwa Sumbawanga, lakini pia Kengold nao pia anachezea kule Mandela, na Mbeya Kwanza nao pia anachezea Songea Majimaji.
na nadhani
Hizo ni mbinu za kukuchosha. Kija na basi mpaka Songea kule kona kona nyingi zile, basi unachoka, wanakupiga vizuri, wanapata alama tatu. Benedicto Jacob anamlaza vizuri Omar Shabani, anafanikiwa. Benedicto Jacob anaweka pasi nzuri, inachezwa vizuri na Cecil Lwambano, bado anayo Mzee Jolo, inachezwa na Halidi Misanga la Transit Camp. Chini pale Kevin John anaonekana amedondoka vibaya wakati anachezwa tackling ile au reli iliyotandikwa na Rashid Shila, kama bega lake vile limepata majeraha, alalamika kweli kweli, bega lake la upande na mkono wa kulia wa Kevin John. Daktari wa kikosi cha Mbeya Kwanza Elasto Dimoso. Hilo ni benchi upande kikosi cha Transit Camp chukua chini, anaingia pale Ayubu Kitala anaweka pasi lakini inakataliwa na Baraka Magambo kwa chini ya Musa Hassan Mgosi akamsajili cheza michuano mifupi ile ambayo ilikuwa chini ya Kambiaso, aliletwa Montpellier hapa kutokea Ufaransa, na alipata nafasi ya kucheza kwenye kikosi cha Simba B, lakini sasa akapata usajili kwenye kikosi cha Mbeya Kwanza, yuko chini ya kocha Habibu Kondo, huenda pia akaingia Huu naweka pasi ya juu kule inaondolewa na Fredrick Magata. Cheza vizuri Cecil Lwambano mzee wa Jolo. Cheza vizuri Mashome Mashauri anapiga shuti kali lile. Shinda kulenga lango la Abdul Seif Mandingo.
Imekuwa ni sifa shuhudia mpira wa juu zaidi, kwa maana ukisema uweke chini, mvua ni kama inapunguza ladha fulani kwa wachezaji wa timu zote mbili.
Sasa ni Kasimu Msafiri anacheza na Fredrick Magata. Yeye dhidi ya Shila. Anafanikiwa Shila kugusa mpira nje na kuwa ni Prosper Pius. Amepaa, shabaha yake haikuwa na macho, yuko chini Prosper, lakini Abdul Seif Mandingo haraka haraka anaianza. Baraka Magambo upande wa kushoto anamchukua mtu Baraka Magambo anapenya. Na Simba anacheza 1-2 Baraka Magambo. Kwa mpira wa adhabu kuelekea katika lango. Kikosi yuko nao pale mpira Mwita Emmanuel cheza na Fredrick Magata. Fredrick Magata anacheza cheza tena Fredrick Magata anamwaga maji lakini bingwa bado hajatoka. Cheza tena Fredrick Magata lakini Omar Shabani anaingilia. Sasa anaiondoa. Miliki sasa ni kwa kikosi cha imewekwa chini pale Saif Ibrahim na Msafiri katikati mwa uwanja anapotea. Majagi anaiondoa kama ilivyo kama jina lake. Pius Prosper anauchukua mpira mkongwe. Yeye na mpira anajaribu kupenyeza kule kumtafuta nani katika nafasi, anajaribu kwenda poteza katika nafasi. Idi Mbaga anauingilia tena, Idi Mbaga anamchukua mlinda mlango, anauondoa pale walinzi wa kikosi cha Mbeya Kwanza. Kulikuwa na shike shike, nguo kuchanika, alikuwa anajaribu kuingia ni bado jaribu kuingia, pigwa shuti lile, hataki masiala Hamisi Jalala, kile imegonga nyavu za nje,
Hakika kwa macho ukiangalia kwa haraka haraka unaweza kusema ni kama tayari ilikuwa imeingia ndani, lakini ilikula. Hakika moja kati ya heavyweight defender, ana mwili mkubwa, ameenda juu hewani na ni moja kati ya walinzi ambao wanawasaidia zaidi hasa mipira ya juu. Yeye ni mmoja kati ya mabeki ambao anaweza akaclear mipira hiyo akafanya interception, na amekuwa ni bora zaidi na mchezaji tegemezi katika kikosi hichi cha Transit Camp.
nawekwa chini pale, ni penalty. Kalegea Wazanga iliwekwa pasi ndefu ambayo mlinda mlango alijaribu kwenda kuokoa Abdul Seif Mandingo. Kwa maamuzi ya mwamuzi ni kwamba kugusa mpira, lengo lilikuwa sio kugusa mpira, huku mvua imekata na jua limewaka kweli kweli.
Wazanga tangu ameingia, hiyo ilikuwa ni second touch yake na second touch alama 25 na kuwashusha Kokpo FC ambao wao ndo wapo nafasi ya 10 wakiwa na alama 23, lakini kama Transit watashinda mkwaju wa penalty na kufanikiwa kushinda
Golikipa wa akiba katika mechi hii Andrew Kayuni wa Mbeya Kwanza anapasha misuli yake. Kama ameumia Abdul Seif Mandingo, basi Andrew Kayuni achukue nafasi yake. Anaonyesha yuko vizuri, akiendelea kupasha Andrew Kayuni, huku pia mchezaji wa kikosi Ali Mzee kwa upande wa kikosi cha Transit Camp naye pia akipasha misuli Ali Mzee. Lakini Andrew Kayuni kama anautaka mkwaju wa penalty, kama anautaka kweli kweli, kama ana morali nao vile,
hakika. Lakini Abdul Seif Mandingo amekuwa ni mmoja kati ya magolikipa ambao ni wazuri kabisa katika kuokoa mikwaju ya penalty, na naona ana unafuu kuendelea, yuko safi kuendelea.
amesimama Mandingo.
Abdul Seif mmoja kati ya wakombozi na amekuwa ni golikipa muhimili kabisa katika kikosi cha Mbeya Kwanza, golikipa tegemeo.
Katika kikosi hichi cha Mbeya Kwanza na tayari kucheza mkwaju wa penalty. Huyu hapo Abdul Seif Mandingo. Tusubiri tuangalie nini ambacho atakwenda kufanya, aidha kuisaidia timu yake ya Mbeya Kwanza ama Transit Camp kupata bao.
Abdul Seif Mandingo yuko vizuri dhidi ya Idi Mbaga. Idi Mbaga na mpira dhidi Abdul Seif Mandingo, penalty ambayo imepatikana katika hichi kipindi cha pili kwa upande wa kikosi cha Transit Camp dhidi ya kikosi cha Mbeya Kwanza. Sikiza kipenga cha mwamuzi. Idi Mbaga ameweka, Idi Mbaga we! Idi Mbaga, nani asiyemjua mchezaji wa zamani wa Young African? Au wanamchapa. Idi Mbaga, striker Lukaku, striker mwili mkubwa kama Joseph Kaniki Golota, anayeandikia bao la kwanza kikosi cha Transit Camp. Mwalimu Vyakula Saidi anafurahia na wanaandika bao katika hichi kipindi cha pili kikosi cha Transit Camp.
Hakika wamefunga bao dakika za mwishoni kabisa za kipindi hichi cha pili. Idi Mbaga anaonesha umaridadi wake, penalty nzuri alimuhamisha kwa uzuri kabisa Abdul Seif Mandingo, na sasa benchi la Transit Camp linachangamka, kwa maana kwa mujibu wa live score Transit Camp wanasonga mbele mpaka nafasi ya 10 wakiwa na alama zao 25. Sasa tusubiri tuangalie, je, wataweza kuzuia bao hilo ama Mbeya Kwanza wataweza kusawazisha?
Anaanza haraka haraka kikosi cha Mbeya Kwanza katikati mwa uwanja, anapotea Majagi anaiondoa kama ilivyo, kama jina lake. Pius Prosper anauchukua mpira mkongwe, yeye na mpira anajaribu kupenyeza kule kumtafuta nani katika nafasi, anajaribu kwenda poteza katika nafasi. Idi Mbaga anauingilia tena, Idi Mbaga anamchukua mlinda mlango, anauondoa pale walinzi wa kikosi cha
Kupitia TV3 endelea kuenjoy michuano ya CAF Champions, bingwa mtetezi dhidi ya Simba Sports Club, timu bora kutoka Afrika Mashariki, timu bora kutoka Tanzania na Afrika kiujumla, wakiwalika Wydad Casablanca Athletic.
Majagi na boli sasa, chukua mtu vizuri, Yusuf Majagi anaiweka juu, inaondolewa vizuri, anachukua sasa Jalala anaiweka juu juu, lakini dakika 90 za mchezo zimeweza kutimia kutokea katika uwanja wa Uhuru hapa shamba la bibi almaarufu, kikosi cha Transit Camp kikipata alama tatu muhimu. Goli pekee ambalo limefungwa na Idi Mbaga kwa mkwaju wa penalty limeweza kutengeneza utofauti wa timu ya Mbeya Kwanza dhidi ya kikosi cha Transit Camp. Mimi ni Fantastic Maka Boy Mkali, niko hapa na Gervas Morris tukikupa matangazo ya moja kwa moja mtanange huu kutokea katika uwanja wa Uhuru. Hatuna ziada, tujiunge na Yasin Mjengo ambaye atakupa matangazo ya moja kwa moja kati ya mtanange wa Simba Sport Club dhidi ya Wydad Casablanca. Asante na Idi Mubarak.